Mtazamaji bwana, wadau mbalimbali wamejitokeza kuja kutia neno kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati ya KAJALA na Harmonize. Kwa mujibu wa huyu ni mdau huyu anafahamika kwa jina la Mr Mifumo, ambapo yeye bwana amekuja kutia neno kuhusiana na kile ambacho tumekiona huko mtandaoni kikiwa kina trend. Bwana, ni story ya kwamba Harmonize na KAJALA eti wametengana, lakini KAJALA bwana amefanya interview hivi karibuni katika uzinduzi wa kipindi kinaitwa A-List. Bwana, hiki ni kipindi cha wadada wa mjini, wadada ambao wapo kwenye Bongo Movie kwa muda mrefu. Hawa ni ma legend, ma queen, malikia hawa wa Bongo Movie. Bwana, katika hiki kipindi ni kwamba Harmonize na KAJALA tumewaona wakiwa wako pamoja, lakini pia vile vile KAJALA alivyowasili tu alifanya interview na waandishi wa habari ambapo akaulizwa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati yake yeye na aliulizwa kuhusiana na kile ambacho kinaendelea kati yake na Harmonize, ambapo moja kwa moja KAJALA alikwepa hiyo comment, akuamua kuijibu, akasema kwamba kwa siku ya leo tu focus na kile ambacho kimetuleta, habari za udaku kuhusiana na mahusiano yake yeye na Harmonize asingependa yazungumziwe pale. Sasa hii ni kauli ambayo imeleta maswali kidogo kwa namna moja au nyingine. Hii ni kauli ambayo imeleta maswali na maswali yenyewe yaliyoibuka hapa bwana ni mazito kidogo, kwa sababu watu wengi sana walikuwa wanajiuliza kwamba kwa nini KAJALA hajaamua kutoa majibu kuhusiana na hiyo issue. Kwa hiyo sasa hapa Mr Mifumo amekuja kulizungumzia hilo swala, nataka umsikilize hapa.
Everybody, asubuhi nimetoka kuambia KAJALA Harmonize mambo yamepenenguka. Sasa KAJALA amehojiwa kuhusu jambo la Harmonize, mumsikilize majibu yake anavyopenenguka hapo.
Pekee. Kwa hiyo tuulize swali lingine la msingi sana. KAJALA, vipi? Wewe na Harmonize mmeachana au mko pamoja?
No, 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 no.
Alafu amesema anakuja, tukajua tunakuja pamoja.
Leo kweli, haya mambo mengine ya udaku yatakuwa
Guys, mimi nataka nipenenguke tu nimwambie ukweli. KAJALA na Harmonize tumewachoka. Yaani tumewachoka. Hivi sasa hivi utasikia wameachana. Yaani hapo ukimuona KAJALA anashindwa kutoa majibu kuhusu Harmonize. Eti ili swali ndio linahusiana na haya mambo ambayo yako hapa. Okay, next time nitajibu. Yaani wewe unaanza kutuambia maswala ya next time. No, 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 no. Everybody, nimewambia hivi, mambo ni penengu penengu. Nimewambia hivi, everybody. Huyo KAJALA na Harmonize washapenenguana na nasikia ugomvi mzito. Umenielewa? KAJALA na Harmonize ugomvi ni mzito jamani, mambo ni penengu penengu. Taarifa tulizonazo ni kwamba mambo vitu havielewani. Tayari Harmonize kaonekana jana, jana lini hiyo, amemshika paja nani? Poshi. Na Poshi tunavyojua sikaolewa. What happening? Yaani unajua mambo wanatuvuruga hawa, nachanganyikiwa mjukuu wangu, sielewi. Everybody, what happened? Yaani mambo ni penengu penengu mpaka wanatuchanganya. Sasa hivi tushawazoea bwana, muachane msiachane, mtajua wenyewe. Ah. Everybody, asubuhi nimetoka kuambia.
Naam, so Mr Mifumo bwana amekuja kuibua jipya akidai kwamba bwana chanzo cha Harmonize na KAJALA kuachana ni Poshy Queen, mwanadada ambaye alishawahi kuwa na mahusiano na Harmonize before. Kipindi Harmonize ametengana na KAJALA akaja Poshy and then wakaachana na Poshy akarudi tena kwa KAJALA. So inasemekana kwamba Harmonize ameonekana na mrembo huyo. Kwa hiyo unaambiwa bwana, hiyo ndio sababu ambayo imepelekea Konde na KAJALA kutengana kwa mara nyingine tena. Na of course bwana, unaambiwa kwamba Karima Story ndo alikuja kutoa hizi taarifa hapo mwanzoni kabisa kwamba wawili hawa bwana kuna mambo yameingia hapo kati, mahusiano yao yamekuwa chembwele. Na mtazamaji bwana, mambo ni moto kwelikweli huko mtandaoni bwana. This time around, moja kati ya story ambayo imemake headline ni kwamba Karima Story bwana amerudi tena kwa mara nyingine kuja kuzungumza kuhusiana na ugomvi uliopo kati ya wapendanao.
Bwana huyu hapa si mwingine bali ni Harmonize na Kajala. Bwana Harmonize na Kajala bwana, kumbe kuna ugomvi kweli, na kwa mujibu wa Karima Story, japokuwa kwamba wamekuwa wakijitahidi sana kudhihirisha wenyewe, yani Harmonize na Kajala wamekuwa wakijitahidi sana kudhihirisha kwamba hawana ugomvi, wako poa, hawajagombana, wanapendana, bado wapo kwenye mahusiano, lakini inavyoonyesha ni kwamba kuna fukuto la chini kwa chini. Kwa mujibu wa peji mbalimbali zimekuja kuripoti kile ambacho Karima Story amekuja kukithibitisha kwamba hawa wawili bwana hawana mahusiano mazuri, wana ugomvi, lakini pia kubwa zaidi ni kwamba kila mtu anaishi kwake, yani kwamba Harmonize anaishi kwake, Kajala naye pia anaishi kwake, yani kwamba Kajala ameamua kuondoka nyumbani kwa Harmonize Konde Boy. So hiyo ni moja kati ya vitu ambavyo vimekuja kuibua mzozo baada ya kufahamika hivyo kwamba Harmonize na Kajala wametengana, na Karima Story of course amekuja kulizungumzia hilo swala waziwazi akidai kwamba sababu ambayo imefanya wawili hawa sasa hivi hapa kutengana bwana ni nzito kiasi kwamba hawezi hata yeye mwenyewe kuizungumzia waziwazi katika interview ambayo alikuwa anafanya na waandishi wa habari. Kwa hiyo Karima Story bwana anafanya interview na kule Sabasaba jijini Dar es Salaam, na amedai kwamba hawezi akaelezea kilichotokea kati ya Harmonize na Kajala, lakini kwa sasa hivi hawana maelewano mazuri. Karima Story bwana amejazia kwa kusema kwamba kama kawaida Harmonize of course anampenda sana Kajala, lakini vitendo ambavyo anavyovifanya bwana vinaonyesha kama vile hayuko serious na mahusiano yake. Yani kwa mujibu wa Karima Story anasema kwamba Harmonize hajawahi kuonyesha kwamba kweli yuko serious na mahusiano yake dhidi ya Kajala. Wakati huo Kajala yeye anaonekana kwamba ameamua kusettle down, ameamua kutulia kabisa, kusiwe na jambo lingine lolote lile la kumkwaza Harmonize, lakini Harmonize mwenyewe amekuwa akiyumba. Hivyo basi Karima Story bwana amedai kwamba sasa hivi Harmonize anajitahidi sana tena kurudi katika kurudisha mapenzi yake yeye na Kajala, kwani ameonekana hivi karibuni bwana akiwa yuko amempeleka mjukuu. Yani hivi karibuni bwana ni kwamba Harmonize ameonekana yeye akiwa yuko na Amara mtoto wa Marioo na Paula, ameamua kumpeleka shopping, lakini still bado upendo wa Kajala haujarudi kwake, wamegombana. Kari akaulizwa kwamba bwana, inasemekana kwamba kuna message, ni hilo kwamba Kajala amefumania message za Harmonize na wanawake wengine au kuna lingine? Kwa mujibu wa Karima Story anadai kwamba kuna jingine kabisa na ni zito kweli kweli. Kajala kuvumilia kidogo imekuwa mtihani kwake. So peji mbalimbali bwana zimekuja kuripoti kuhusiana na kauli hiyo ambayo ameizungumza Karima Story dhidi ya mahusiano ya Harmonize na Kajala. Kwa mfano hapa bwana kuna peji hapa wamekuja wameandika kwamba ugomvi wa Harmonize na Kajala ni mzito sana kuliko watu wanavyodhania, na wawili hao sasa hivi hawana maelewano mazuri hata kidogo. Lakini hapa chini wakaja wakaweka caption kwamba mwanamitandao maarufu nchini Tanzania anayefahamika kwa jina la Karima Story amefunguka tetesi za ugomvi mpya wa msanii Harmonize pamoja na mpenzi wake Kajala, huku akidai kwamba sababu iliyowafanya waachane sasa hivi ni kubwa isiyoweza hata kuzungumzika. Lakini pia peji nyingine hapa wamekuja wameandika kwamba bwana Harmonize na Kajala safari hii kurudiana kwa kweli imeshindikana kabisa, mambo ni mazito. Na huyo ni Karima Story mwenyewe baada ya kufanya interview ameenda kuandika hiyo caption. Yeah, so hivyo ndivyo situation ilivyo bwana, lakini pia vile vile hapa wadau mbalimbali wamekuja kuweka maoni yao kuhusiana na hiki ambacho kimetokea. Bwana, nataka hapa nikusomee baadhi ya comment ambazo tumekutana nazo. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa amesema kwamba bwana Kajala atafute mtu alika lake, hawa vijana hawamfai.